Huko moja kwa moja. Na kwa hivyo lazima tusikilize, tujue ya kwamba wakati tunabatizwa, wakati tunafanya nini? Tunabatizwa. Ukibatizwa tu moja kwa moja mbinguni. Nowhere to go. Eh? Na ndio maana ukiangalia nyakati za kina Constantine in the year 314 hapo walikuwa wanataka wasibatizwe hivi mapema. Wanasema wewe nigoje, ukiona niko na dalili za kushut down, kimbia unibatize. Lakini sasa shida ni kwamba hauwezi kujua mtu atakufa saa ngapi, huwezi kujua bwana. So we cannot rely on that. Ndio sasa that's when the sacrament of confession now also developed. Walikuwa naogopa kwamba nitabatizwa, sasa nisipotea nitafanya nini? So hapo Roho Mtakatifu anatuelekeza na anatuambia ya kwamba kwa kweli ni lazima tujue ubatizo unaondoa dhambi zote. Lakini sasa baada ya ubatizo tukianguka kwenye dhambi, now we get our answer. Tunapata answer. Kwa nini? Ubatizo unaondoa kila dhambi. Mtoto mdogo anabatizwa kwa sababu gani? Mtoto mdogo tunabatiza watoto sisi kwa sababu sisi wote ni wazaliwa wa Adamu na Hawa walioanguka, na kwa hivyo they were weak beings and we are born without grace. Wakati walianguka walipoteza neema. Mimi na wewe tunapoanguka tunapoteza neema, tunapoteza neema. Kwa hivyo tunapopoteza neema, tukienda kuungama, hiyo neema inarudishwa. Tunapobatizwa inarudishwa kabisa, kwa sababu kama mtoto mdogo hana dhambi, kwa hivyo hata akifa anaendaga mbinguni. Kama ni mtu mzima akibatizwa na ametubu kabisa, hana shida, ataenda mbinguni moja kwa moja. Lakini tukianguka tena, tunapoanguka tena, tusikize vizuri, ni kwamba confession inaondoa that separation, ile separation inatutenganisha na Mungu. Meaning after confession hawezi kwenda hell, hawezi kwenda hell. Lakini sasa usipoenda hell, does it mean you will go to heaven immediately? Sasa hapo lazima tuelewe na tujue ya kwamba tunapofanya dhambi, hiyo hali ya kutenganishwa na Mungu inaondolewa. That is eternal punishment, inaitwa eternal punishment. Lakini kuna zile effects of sin, effects of sin, effects of sin. Ili uelewe effects of sin, hebu chukulia kwamba wewe ni mgonjwa, umeenda hospitali, umetibiwa, hauna malaria tena, hauna typhoid, but you are very weak. Wewe una udhaifu, you are weak. Hata appetite haiko vizuri, lakini ukiangalia hauna typhoid au malaria. So what happens, wanakuambia my friend, hii ingine ya kupata nguvu, you have to take care. Kula vizuri, uvae nguo zako vizuri, uzuie baridi, uache uavoid vumbi. They are giving you precaution so that you can regain your strength. Na sisi pia wakati tumetubu, what it means is, sisi kama mimi nimeiba, if I steal, it means kwa mara ya kwanza nitaogopa sana because sijawahi kuiba. For any sin inakuwa hivyo. Lakini nikirudi tena na tena ninakuwa na uzoefu. I get used. Mungu ni upendo. So that getting used ina maana kwamba it becomes part of me and it becomes habitual. Sasa hiyo lazima tuelewe ya kwamba ndio maana unasikia mtu anakuambia I have no control. Mimi nikiongea sina intention ya kudanganya. Mungu ni upendo. Romans 7:14-25. Mtakatifu Paulo akasema, ninajua what is to be done, but I don't do it. Mtu anakuambia kwamba mimi kwa kweli I have an intention of not cheating, lakini ninapofungua kinywa uongo tu unatoka. Kweli au sio kweli? Mwingine anakuambia mimi nikiona tu mtu ambaye nikiona pesa mahali, badala niseme sio pesa zangu, mimi huwa nasema iliangukia. Eh? Hivyo hivyo kwa macho na masikio, chochote, dhambi yoyote, dhambi yoyote, dhambi yoyote inakuwa hivyo. That's why we have no control over many things.
Na ndio maana tunakuwaga na vitu ambazo they run in families. Maybe kwenye familia yenu hakuna mdomo wako, you have no control of the tongue. Eh? Hata kwenye ndoa unasikia wanasema, "Ah bwana, usioe kwenye hii familia bwana. Hii familia they have no control of the tongue. They are going to expose the family." Sisi hatutaki vitu aina hii. Eh? Mwingine anasema, "Ah, usiwalete hawa, hawa wana mikono mirefu." Mungu ni upendo. Mara unasikia usioe kwa hawa, ai, sisi tutaki kurudia usiku, hawa ni wachawi bwana. You see, na ukitaka kuelewa, look at it, like in Kenya we have stereotypes ya kwamba tunajua watu fulani tunasemaga ni wezi, wengine ni wachawi, wengine ni waongo. Hizo vitu, those are things which are habitual, ya kwamba we have no control over them, we are used to them. Na ndio maana tunaambiwa tukifanya kitubio we have to make a resolution. One of the things that we have to do is lazima tufanye uamuzi. Kuna wengi wanafanya kitubio lakini hawajafanya uamuzi. Kama hujafanya uamuzi ni kama kuambia Mungu, wewe Mungu nisamehe nimeiba, lakini najua mimi lazima nitokee wapi mahali fulani nipate mara saba. Unaungama lakini bado unafanya kufanya jambo hilo tena na tena na tena. Maanake hapo ndio sasa ule unaitwa udhaifu. Kwa hivyo hata kama wewe you are a perpetual liar, wewe ni mwizi, kila mtu anajua, if you confess your sins, ukweli ni kwamba at that point hauwezi kwenda hell, huwezi kwenda kuchomeka. Lakini ule uzoefu ambao unao haukupatii uhuru Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako. You are limited kwa sababu shetani bado amekushika. Ukitaka kuelewa inaitwa bondage. You are in bondage. I need healing. Eh? Ninacho kidonda. I can't control myself. Na hata sasa hivi kwa mfano kuna we can do a retreat on inner healing, ya kwamba unataka kuponywa. We don't have control over many things. Like now even this week there is a retreat on inner healing. Manake I don't have that power. That I'm more used. Nimezoea. Mara nyingi hata naweza kuwa hata nikienda confession sioni haja ya kuungama, ati nasema ya kwamba hii hapa hata nikiungama nitarudia tu. You see, I'm used to it. Na kwa hivyo hali ile it is classified under the effects of sin. Kama kule umetibiwa lakini una udhaifu na unasikia weak, hivyo hivyo, what do we do about it? Na hapo ndio basi tunakuja kuomba msaada ya kwamba hali ile inaweza kuondolewa, ambayo inaitwa temporal punishment. Ile ingine tumesema ni eternal, maana huwezi enda hell. Lakini ingine ni temporal punishment because inaitwa hivyo in quotes, meaning ni udhaifu wangu, na utaweza kuondolewa as long as I am on this earth. Ukiangalia Mtakatifu Paulo Romans 7:14-25 alisema vizuri, mimi najua ninachotakana kufanya lakini sifanyi, sifanyi, sifanyi. Maana anatuambia yeye pia ana udhaifu wake. 2 Corinthians 12:9-10 anatuambia, he calls it a thorn in the flesh. And at the end of his writings anasema, I have finished the race, I'm ready now. Meaning St. Paul was healed, was ready to go to heaven. We celebrate him as a saint. Sisi tuna hiyo process. Na ili tupate msaada, kule kupata nguvu ili tusianguke tena, one thing is we have to ask, we have to pray. Prayer. Hebrews 4:14-16. Hebrews 4:14-16. Na maana tuombe msaada tunapojaribiwa. Tunapojaribiwa. At that point ambapo tunajaribiwa, we should ask for grace. Peter asked for grace at the right time. Matthew 14 verse 30. Akasema, Lord save me, Lord save me. Na ndio maana ni vizuri hata sisi tuwe na neno ambalo tumelihifadhi moyoni. It is there ready for us, meaning Mungu ako tayari kutusaidia. Alisema tu those two words, Lord save me. Three words, Lord save me. Hata sisi lazima tuwe na neno fulani, neno fulani ambalo linatusaidia, linatusaidia. Inua mkono wa kulia useme, blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Cleanse me from all sin. Cleanse me from Sins. Lord help me. Damu ya Yesu nisafishe dhambi zangu zote. Bwana niokoe. Those are some